Mtazamaji wa Mnyasa Media, kama ambavyo unatizama hapa ni wanafunzi pamoja na wananchi walioko maeneo haya ya Magomeni jijini Dar es Salaam wakiwa hapa kumwaga aliyekuwa rais wa awamu ya pili wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Ali Hassan Mwinyi, ambapo kifo chake kimetangazwa jana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ambapo alisema alikuwa akipatiwa matibabu katika hospitali ya Mzena jijini Dar es Salaam. Hawa ni wanafunzi ambao wamejitokeza kwa wingi kumwaga aliyekuwa rais wetu wa awamu ya pili Ali Hassan Mwinyi. Bila shaka ndugu mtazamaji, unaweza kujionea hapa kama ambavyo unatizama hapa wananchi wakiwa wamejitokeza kwa wingi kama ambavyo wanatizama ni kumwaga aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi, ambapo kulingana na taratibu za mazishi yaliyotangazwa na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alisema kwamba mazishi yatafanyika kule visiwani Zanzibar kama ambavyo ratiba iliweza kutolewa, na hapa mwili utapelekwa pale uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kuaga. Pia baadaye utapelekwa katika uwanja wa Julius Kambarage Nyerere kuelekea kule visiwani Zanzibar. Mtazamaji, kama ambavyo unaona hapo ni msafara wa mwili wa aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania unawasili hapa Magomeni kama ambavyo unatizama hapa ukiwa katika msafara huu.
Ile pale ilipanda hadi Mama Samia.
Mtazamaji, kama ambavyo unatizama hapa ni msafara wa kuaga mwili wa aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa hayati Ali Hassan Mwinyi, ambapo wananchi wakiwa wamejitokeza wengi kwelikweli kama ambavyo unatizama hapa aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi. Msafara huu ukiwa unapita hapa Magomeni jijini Dar es Salaam kama ambavyo unatizama ukiwa unapita hapa ukiwa na msafara wa kijeshi kama ambavyo unatizama hapo.